Mara baada ya kuishuhudia Yanga Sports Club kufanikiwa kuondoka na ushindi wa mabao 5 katika uwanja wa KMC jijini Dar es Salaam, zamu inayofuata ni wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ambao wao Lunyasi wataumana vilivyo dhidi ya Kilimanjaro Wonders katika uwanja ule ule ambao Yanga wametoka kutumia. Hii sio ajabu sana, sio ajabu. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumeshuhudia hata Benjamin Mkapa Yanga anacheza siku ya kwanza, kesho yake Simba anacheza. Lakini pia tumeshuhudia hata matamasha labda ya Simba Day, Yanga Day huwa yanafanyika leo, mwingine anafanya kesho. Hivyo uwanja ambao waliutumia Yanga katika mchezo wao utakwenda pia kutumika na Simba katika mchezo wao, ikiwa ni siku moja tu inapita, yani jana alafu kesho yake, yani kwa mfano uwanja huo unakwenda kutumika. Lakini ndio hivyo bwana, nikuambia ama nikuhabarishe tu ya kwamba Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club nao wanatarajia kushuka dimbani kwa ajili ya mchezo wa CRDB Bank Federation Cup. Maswali ni mazito mara baada ya kushuhudia mtani wake akifunga mabao kuanzia magoli 5, yani akimfunga mtu mabao 5. Je, kwa upande wake hali itakuwaje? Nini kitachokwenda kutokea? Je, atafunga mabao kwa idadi kubwa zaidi ya mtani wake ambacho alikifanya, ama kwa upande wake yeye hatofua na uwezo ule, ama atazidisha zaidi ya hapo? Hayo ndio maswali ambayo amekuwa akiulizwa, lakini watu wengi wanatazama mchezo huu kama Simba anaingia akiwa anapewa nafasi kubwa ya kushinda, kwa sababu timu anakwenda kukutana nayo unaweza ukasema pia inaingia kama timu ya pili katika mchezo huo. Lakini ndio hivyo, kubwa zaidi ni kuhusiana na taarifa ambapo wekundu wa Msimbazi wao wako tayari, wako fiti kwa ajili ya kwenda kuwapa burudani mashabiki zao wakiwa wanafanya mwendelezo wakitoka kupata ushindi katika mchezo wao wa mwisho waliocheza wa kombe la shirikisho barani Afrika, ambao wao walicheza katika uwanja wa nyumbani pasipo na mashabiki. Lakini mchezo huu wanakwenda kucheza na mashabiki kwa sababu ni mchezo ambao wa ligi ya ndani wa kombe la CRDB Bank Federation Cup ambao wanakwenda kucheza katika uwanja ule ule ambao wenzao walikwisha kuutumia.